Na naibu wa rais William Ruto amezidi kupinga ripoti ya BBI akisema kwamba atamsaidia Rais Uhuru Kenyatta kufanya maendeleo wala sio kupigia upatu ripoti ya BBI. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, ambaye ni mfuasi wa naibu wa rais, anasema kwamba hakuna yeyote anayestahili kulaumiwa kwa mchakato wa ripoti ya BBI, huku akilaumu kasi inayotumika kuendesha mchakato huo. Paul Kirobi na mengi zaidi.
Naibu wa Rais William Ruto kwa mara nyingine tena amejitenga kupigia upato ripoti ya BBI akisema kwamba atamsaidia Rais Uhuru Kenyatta kufanya maendeleo pekee na wala sio kushirikiana katika masuala ya BBI. Ruto anashikilia kwamba alisaidia jopo hilo kufanya marekebisho katika ukumbi wa Bomas, ila kwa sasa likafeli hata kutoa mafunzo pamoja na vitabu kwa Wakenya kujisomea.
Mimi nilikuwa nimesema kwa sababu kazi ni nyingi, mimi nisaidie president katika ile kazi ya maendeleo ya barabara hiyo, stima, maji hiyo. Wengine pia washughulike na hii ya BBI.
Hiyo kitabu, Your Excellency, hakuna. Nimedanganya ama nimesema ukweli? Hakuna mtu ameona hiyo kitabu, hata akiulizwa ni ile tu anasikia kwa viongozi. Kwa hivyo kama hatujaona kitabu, you cannot support something you don't know that it is actually there or not there.
Ruto amezungumza baada ya kuzuru kaunti ya Embu leo katika mazishi ya Jones Wakinyua Njuki, dadake Askofu John Njue. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria sasa akilaumu jopo la BBI akisema wanamwaibisha Rais Kenyatta.
Na ile kitabu ambayo tunajua haibadilishwi koma wala full stop ni Biblia peke yake. Hii ingine ni ya binadamu, eh? Hii ingine yote kwa nini kuwe ngumu kubadilisha? Sasa hiyo yote kiburi, yote kujigamba, kujipiga kifua, ona sasa wamemwaibisha rais, wamempeleka katika kona mbaya.
Kulikuwa senator aliandika barua na ilikuwa na ya ukweli. Hapa Embu tunajua ukweli.
Siku ya Jumatatu jioni, kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata alipasua mbarika baada ya kumwandikia Rais Kenyatta barua iliyosema ripoti ya BBI haijapata umaarufu Mlima Kenya.